Yaani eti mtu umelala ndani, mijano yetu inachelewa kurudi.
Eh, mm,
Sasa mtu ukija basi gonge kwa staba zai zai, anachukua ile sura inaja kwenye ile dirisha.
mm. Mwana
Zai zai, we kwa mbali kwenye ufahamu nasikia zai
mumeo uko usingizini.
zai, yaani usikiza afua kesho zai, una umsula kama bakuli umejaa kwenye dirisha zai. We basi unafanya hivi, yeah!
Wewe tena unaogopa.
Unaona msula umekimbia kule mbio, jamani, majirani majirani.
Eh, eh, mm,
Alafu unanyamaza kimya kwanza, unaanza kwenda kuwasha taa sasa gia. Ukifuata unamsikia mie baba fulani, unaambia wewe.
eh,
Hey, kuna siku hapa mlango saa nyingine milango tunaweka misumari sio Uswahilini.
mm,
Akija anafungua anachukua kijiti hapa kisumari anakishusha gia.
eh,
Hapa anakuja hivi, sumari kwenye TV.
eh.
Anaika sura hivi.
Kwenye neti anawachungulia.
Mke wangu, gea.
Eh.
Ta mkofi pa. Ukipiga ile kofi nakurudishia mimi kimya, mimi nashanyoka nishakimbia zangu nje. Bonge la kofi.
Wewe unashtuka, unajua si mtu mbaya.
Ya yani kwa hiyo unavaa sura hivi. Naona bwana mtie kofi adondoke chini kimbie nje.
Eh,
Basi haifai hilo kofi yeye mpaka anakwenda chini. Wewe ushamluka mbio.
we. Eh,
Ushaacha familia yako unatokomea mbele.
kwa hiyo unajua basi mwizi wanawashtua.
Na yani wanaita vibaya gea. Yaani sasa hivi hata asengine umelala hata hivyo kula sengine na mwanaume wako. Anakuja basi shemeji yako usiku.
Mm,
Kama kumepigwa simu ya kazi basi aite baba fulani eh. Ba fulani, ba fulani.
mm,
Basi ba fulani nakumbuka mke na mume wako mnaangalia hivi kule mnaangalia kule upande wa magharibi.
mm,
Kwanza mnavyo live mnanyuka hivi kama makomato nga mnaangalia.
mhm.
Yeah! Sasa sauti ya mwanaume mbio.
Mnakimbia, mnaogopa,
Yule shemeji pale pale ishara sikia mikoko ko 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 atokomea mbele. Uchaji gani wewe, uchaji gani wa kushuta watu moyo?
anawashtua
Yani tuna ndio tabia ya kushtua gia. Sasa hata mchana umeona mtu alikuwa kwa anakuja shoga yako tu.
wana mm.
Yaani mtu hata jambo la maana ana. Uwezai? Na ushakiteka cha punda hichi.
Unampiga nacho
Chali ile. Vipi shoga yangu?
eh.
Mtu amina shoga yangu yani unatakiwa uamshe kwa utaratibu. Sasa sisi tuna mawazo.
Mm. Mna mawazo eh.
Sisi tuna madeni ya watu.
Mm.
Sisi hapa tunaona kama hivyo. Sasa mtu anakupoka usingizi anakujificha kwenye meza.
Kwenye meza
Mama mkwe haja kusalimia. Mama mkwe anaingia ndani akaita ma fulani. Unakumbuka na kufika kutifua mchungulia hivi. Yule mama kama tutoka na akili. Kumbe fahamu.
fahamu nimeondoka.
Hadi watoto wetu. Kai mwanangu shamzoea.
Mm.
Hata ningepata baba kambo naambia huyu ana maziwa ya ku.
Anaweweseka.
Kwa sababu mama yangu mimi nilipata bwana mmoja hivi. Yule bwana wa Karume.
Mm. Karume, Karume sokoni kule.
Yani ndio kutana siku ya kwanza tu.
Mm.
Akaambia nikaleta chakula, kana chakula michips kila kitu. Yaani jui si mjui mzangu.
Mm.
Kaja hapa kibarazani nimetega mkeka, huyu kalala.
Mm.
Sasa yeye yule bwana anachezea simu, mimi nimetoka, huyu tunakupuka.
Mm.
Kama kwa yule bwana kisogoni. Sema moja, yeye kuona ile katefuna. Nikasema sina yeye kunitefuna kisogo. Na vikaja kutele bwana yupo kaacha ile vyakula.
Kakimbia
Huyu anamfuata nyuma
au
akwambia kule kwa sio kama alifuata nyuma kila kikimbia. Amba mke wangu kila kila kona naye nyuma, kila kila kona naye nyuma.
kako kaja
Yaani ushaja kwanga TV.
usiku.
Tunaangalia kipindi pale cha DSTV cha mchezo.
Mm.
Mama sasa yani rafiki yangu si ndio huyu kalala. Yaani kukalio kwenye ile kiti sasa unajua sofa linafanya chui linanyanyuka.
Mm.
Kwa ile kufa papo ndo kanyanyuka kama kale choga. Mimi nachofanya sasa kutukuza shoga shoga. Anaangalia kana za ile kazi leo. Mimi namwangalia tu shoga yangu. Kinaondoka nyumba, naondoka kwangu, naambia usiondoke kwako. Mimi sikiza kwa makini. Mimi sema kosa na wewe kabisa. Alisema
Mdunduma ndo anasema
mimi nasema kweli hapa mgeni bila.
anamwambia mgeni.
Mimi nasema kweli mnaona kama sema kweli. Aji babake tadhani. Nisikizeni, nipotoka ni mbali kurudi karibu. Yule rafiki akasema na ndondocha.
Akaona balaa.
Mimi yani bwana anaongelea kusini huko kaskazini.